Imekuwa ni we are living in interesting times.
Mm.
Nakumbuka kuna huyu madha alikuwa anaitwa nani? Huyu mwenye alikuwa nini? Kuna Kikuyu gospel singer siku hizi ni ordained minister of the Lord.
Mm. Lona.
Eh?
Mm. Lona.
Alikuwa anaitwa nani? Mary Lincoln, yes.
Mm. Ah, Lincoln, si Lona, Lincoln.
Of course Lincoln.
Mm. Mary Lincoln. Mm.
Lincoln, of course Lincoln alikuwa na scam kubwa sana.
Mm.
Nudes zake zilileak.
Mm.
Sijui alikuwa anatumia nani. Of course yeye akakuwa ordained.
Mm.
Sahii ni pastor jo.
Mm.
Of course hiyo story of course ilikuwa ilispaka, ilifanya maji chemke kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Ilifanya jaba ishike area zinafaa.
Mm.
But sijui kama umecheki your former crush jo.
Nimecheki.
Michelle Ntalami. Oh, Reverend. Ama ni prophetess.
Prophetess. Prophetess Michelle Ntalami.
Michelle Ntalami, I think alikuwa ni msee wa, alikuwa ni relationship na dem.
Ni alikuwa kalele.
Okay. Mi niliona nikafikiria hii kitu ni hoax jo. Zi. Ataona light gani? Eh? Sijui umechukuaje.
Ako sawa. Unajua sasa mimi kwangu ni advantage kubwa sana.
Ntalami Ministries.
Mi kwangu ni advantage kubwa sana because sasa ana declare ametoka kuulele. Ana declare, ana declare. So mtu kama mimi sasa nikidunda na yeye ataniambia, "Rapture, are you going to forgive me for the past?" No, the past doesn't matter, Michelle. What are you talking about the past, Michelle? Drizzle, drizzle. Unajua, so yeye ana announce story ya ulele imekati.
Imekatika.
So raya kaa sisi tuko na a chance.
A chance.
Hiyo ilikuwa ni njia tu ya kuannounce.
Okay.
Kwani ushika grade ya conversation za madem?
Okay. Ni nalenga.
Madem lazima ni nalenga. Sasa anasema mimi sasa nimevuka kwa nalenga. Mko wapi? Sasa sisi tuko hapa.
Haya, acha kutingisha. Naona by the way, Roho Mtakatifu, eh?
Ai, juu sasa, Akishaenda church, the next thing ni nini? Si ni kuolewa? Akuwe mke nyumbani. So angekuja tu au utaseme mke mwema.
Mke mwema.
Angekuja tu aseme, my buddies, unajua wanaitananga my buddies. Si ama wanaitangaje hao? Si ni my buddies.
Yeah.
I'm sorry my buddies, I have to squallies
I have to check.
And live that life. Unajua huwezi watoka hivyo.
Okay.
Unasikia gani kama mortgage.
Ah.
Wanakuanga wako strict. Ukitaka kutoka wanakuambia, "Where are you going?" Yeah. Kama ndio ya kupewa na lenga kwa haga. Unaambiwa you tired.
Ah.
Wanatakanga ukue hivyo. So unaenda unaokoka. Juu kuokoka ina symbolize a new life. A new life.
A new beginning.
A new beginning. Sababu hata pastor anakuambianga weka mizigo yote.
Begin with me.
Kuja na mizigo weka.
Oh, like oh, from your previous zile vifaa ambazo ulikuwa unatumia.
Yeah. Ataka mna madildo you guy. Zingine mpaka ni ma 10 inches. Sasa ako, hey. Hii ulikuwa unatumia namna gani? Hii ulikuwa unatumia kama vile nafikiria. Ushaona gezo wa vitu vile zingine ni big.
Juu jo, kuna ingine niko like hii, of course kuna ni arm length jo.
Ushaona zingine vile wagabu wako?
Na inazama.
Atakamnazo. Niko sure alienda nazo, si atakamnazo.
Yeah. Na unajua at least unajua sasa wakiwa pale, unajua lazima waseme, lazima waonyeshane.
Yeah.
Unajua kama ni mwizi, mwizi akisalimu ni vyombo vya kazi. Alikuwa naenda anasema hii, unajua anapatianga detailed explanation. Hii watu wangetokea kona mbaya. Niwaambie.
Ai, ai, ai.
Of course walikuwa wanaonyeshana vile wana cock. Kama ni mbao walikuwa wanaonyeshana vile walikuwa wanaisunda hapa. Wanaichapa lock.
Unajua pale, mi sijui. Unajua lazima haezi demonstrate na kladi.
Ata demonstrate. Ah, ka vibrator. Ah, lazima. Raya ka Kanyari, unajua Kanyari. Anaka.
Hawa ndio walikuwa wanaume wangu.
Tuoneshe vile hiyo. Tuoneshe vibrator vile unatumia. Ah, we, angalia pande kanisa. Nataka muone mambo ya shetani. Unajua ona vile mshaita. Hebu tuoneshe mambo ya shetani. Kama vibrator you guy kana. Ai, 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 ai.
I think ministry yake itakuwa poa. Na kama kutakuwa na raya zenye zinaenda zinafikiria kuvuka ile side, si hata nini, siende atakuwa anatumwa.
So kama kuna raya by the way, hata nini atavuta raya mingi hii side ya Mungu.
Yeah, as in, mi kwambia Christianity saina ni bamba tu.
Ah, inanirarukia kama Ntalami. Naweza taka tu kuona ule pastor alimuombea mpaka unajua kuna ule mmoja wa Ghana kuhubiria mpaka una make your decision. Naweza taka tu kuona huo pasi. Hey, manze tunaweza msifu mbaya. Naweza msifu. Mwenye alitoa, unajua kutoa hizo mapepo. Juzi na Kanyari akijaribu kutoa zingine juzi zikamshinda. Alijaribu kutolea ule, I think the boy anapewa haga.
Oh, okay.
Alijaribu kumtolea zikashindwa.
So unajua.
Ah, machini gani kutoka kwa Mungu? Pa pa pa. Alijaribu manze for like 10 minutes mpaka ikamshinda. Ile alishindwa kutoa.
Lakini unajua una fight pepo na pepo. Demon dick. Lakini mi bado nangoja prophetess ujue. Prophetess Kanini.
Prophetess. Ule alikuwa amesema dunia inaisha when? Ni 20
Sijui. Sijui Kanini.
Oh.
Kanini yule dem amekuwa.
Oh, kale kakuinyanya.
Jo.
Oh, kaish. Unakangoja kaokoke. Ai, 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 ai. Aka kaokoki sahi. Akaokoki sahi yako. Ako bado kanatupatia pure entertainment and joy. Unajua sasa nyinyi mko na mabibi. So hamwezi kuati. Hauwezi ukamu inbox kwa Instagram. Mwambie Kanini, I liked your most recent video. Wewe huwezi mwambie hivyo.
Ukiona nini? Ukiona user 45718. Ukiona tu user ameanza na you girl. Ujue ni moyo wako.
Ai, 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 ai.
Unajua sasa huyo ni zake ni explicit jo. But ni interesting. Nimesema we're living in interesting times. I don't sikatai kuona ile siku utaona atasalimu pia vyombo za kazi. Unajua sasa yeye ni mtu wa Fist of Fury.
Atasali. Ai, ai, ai.
Ataenda kusalimia watu, ameweka mkono chini kwanza.